Nimeona mkongwe mwenzako Mr Nice amezungumza mambo mazito sana kwamba alishawahi kukusamehe kwenda jela, lakini pia alikufanyia mchongo kwenda Kongo kupiga show.
Kama najipeleka India kwa dola 20,000 mimi mwenyewe nitakosaje 100,000 ya kunyoa ndevu? Una akili vizuri? Hizo pombe huwezi kununua sasa hivi, ulikuwa unanunua zamani. Hiyo imenunuliwa na huyo mpumbavu mwenzako. Kwa sababu unapokuja kusema ulinipa mchongo, Mr Nice toka nimemjua kwenye mziki hajawahi kunipa mchongo wa pesa wa show. I swear to God. E Mwenyezi Mungu, huu ni mfungo wa Kwaresima. E Mwenyezi Mungu, huu ni mfungo wa Ramadhani. Sitaki kuingia kwenye mfungo vibaya. Mr Nice hajawahi kunipa mchongo wa show. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameanza kwa kusema aliniunganisha mimi na Papa King, yule tajiri wa Arusha mwenye Triple A FM, Triple A Disco. Yeye anawika na fagilia, mimi nawika na Simika Mzizi Entertainment na kupenda mpenzi. Ushanielewa vizuri? Hapo sisi ni maadui wakubwa. Alafu mimi wakati nawika East Africa yote, niko Kenya napiga show Uganda, wapi wapi, ushanielewa vizuri? Napiga hizo show Triple A Arusha kwa huyo mtu aliyemtaja. Macoordinator kwa yule jamaa, huyo tajiri alikuwa ni marehemu Mnomba. Mnomba watu wa Arusha wanamjua, wasanii wote wanamjua wa kipindi hicho. Kina Juma Nature wote hakuna msanii wa kina Professor Jay wote wanamjua Mnomba. Show zote Triple A alikuwa ni Mnomba. Baadaye alienda Uingereza akafariki, mwili wake ukarudishwa hapa.
Ni kweli kwamba alikusamehe usiende jela?
Hajanisamehe, alikimbia kesi. Sababu hata Magomeni alikuwa anatamba kwamba siku Dudubaya akifungwa nitapeleka blanketi za wafungwa wote kwenye hilo gereza. Sababu alikuwa na ujeuri wa hela. Ndio maana Mambas 24, we never give up. We never been scared. We still fight mpaka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya. That's why we live your life. Sasa yeye leo nendo unanunua hilo lipombe, unaanza kumtukana Dudubaya, tena unatukana uongo mtupu. Alafu huyo mwenzako anakuza channel yake ya YouTube. Una akili vizuri wewe?
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Ya bwana, ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia uzima, tumekutana na Konki Master na hapa ni Mambas 24, au sio bwana? Mambas 24. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano baada ya Mr Nice, au sio bwana? Na imani wengi imeona Mr Nice alivyokiwasha kwenye mitandao akizungumza kuhusu Konki Master Dudubaya kwamba mimi Mr Nice ndo nilikufanyia mchongo ukaenda kupiga show Kongo. Lakini pia Mr Nice akisema kwamba kwa nini Konki Master muda mwingi unaozungumzia vibaya wasanii wenzako akina Juma Nature, sio akina Kiuchifu, wasanii mbalimbali. Mr Nice amewataja pale kwamba wanazungumziwa vibaya na Konki Master. Lakini pia akasema kwamba alimsamehe Dudubaya kwenda jela, amezungumza Mr Nice. Sasa nikaona haya mambo yana ukweli kiasi gani, nifike hapa Mambas 24 niweze kupiga naye story muhusika mwenyewe. Oi, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Naendeleaje?
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naendelea vizuri. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni Kwaresima matukufu. Kwa tuko kwenye kipindi cha siku 40 za Wakristo Kwaresima, na Waislamu ni mwezi mmoja. Kwa hiyo tuko pamoja, sisi ni watoto wa baba mmoja, watoto wa taifa moja, kwa maana ya dunia moja, Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho cha kujitafakari, cha kujutia na cha kutubu na cha kusaidia wenye uhitaji. Ni kipindi ambacho tunatakiwa tunaonyeshaga upendo mara kwa mara, lakini kipindi hiki mfungo wa Ramadhani na Kwaresima ni cha kuonyesha upendo zaidi, cha kutoa sadaka zaidi, cha kutubu zaidi. Na kama una kazi ni kufanya kazi. Kama ulikuwa unafanya masaa 5, basi fanya masaa 10 kama malipizi ya dhambi zako, ili katika kutubu uweze kusamehewa dhambi zako. Ni kwamba tu ujumbe wangu huu kwamba usiingie kwenye mfungo wa Ramadhani au Kwaresima wakati bado una makando kando, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Ya hilo tu. Karibu sana Mambas 24.
Nimeona mkongwe mwenzako Mr Nice amezungumza mambo mazito sana kwamba alishawahi kukusamehe kwenda jela, lakini pia alikufanyia mchongo kwenda Kongo kupiga show, lakini pia akasema kwamba kwa nini mambo mengi unayozungumza, kwa nini hata siku moja usingemuomba hata Chief Godlove kiasi chochote cha pesa angalau unyoe ndevu. Amezungumza vitu vingi sana Mr Nice. Nikaona wewe ni mnafahamiana na Mr Nice na imani mlisha kupanda majukwaa sehemu moja mkapiga show na mambo mengine yakaendelea. Hii ina ukweli kiasi gani kwa kile ambacho amezungumza? Karibu.
Nimesikiliza. Unapotaka kujibu lazima umesikiliza kilichozungumzwa. Au unapotaka kwenye vita limepigwa kombola fulani, lazima ulifanyie research ni kombola la aina gani na ujibu kombola gani. Kwanza nianze kwa kusema majenzi yote Mambas 24, Mr Nice ni mtu ambaye kateketea kifikra. Unajua ukishika pesa nyingi sana afu zikayeyuka, ni wachache sana wanaweza wakaimudu hiyo hali duniani hapa. Yaani kama ulishika pesa nyingi sana, mi pesa alizoshika Mr Nice mimi sije kuzishika. Alikuwa anapiga mchongo hadi milioni 50 keshi. Anapiga mchongo milioni 100 keshi. Mimi toka nimezaliwa sijawahi kupiga mchongo wa milioni 20 keshi. Sio, umeelewa? Sijawahi kupiga mchongo wa milioni 20 pa keshi. Nikipiga mchongo milioni 10, nitalipa ada ya watoto, nitalipa kodi ya nyumba, nitafanya hivi, kwenye akaunti kanapungua. Sio, umeshanielewa vizuri? Nikipiga mchongo milioni 5, kanaingia kwenye matumizi ya kumtunza mamangu mzazi, kumtunza huyu, kumtunza huyu, nimetoa sadaka hapa, nimekula, nimevaa vizuri, au sio bwana? Mimi nakwambia kabisa, sijawahi mimi toka nimezaliwa kupiga mchongo milioni 50 keshi. Yeye alishawahi. Milioni 100 keshi, yeye alishawahi. Ndio maana alikuwa anaitwa milionea. Nakumbuka wa Tanzania. Sasa yale maisha hayapo tena. Ndio maana nakwambia ukishika pesa nyingi ni bora wewe unashika kidogo kidogo. Nakwambia kabisa ni bora pesa wewe unashika kidogo kidogo. Zile za hapa hivi bilioni 1 hapa alafu ikaisha.
Unakuwa sio wewe yule tena.
Sio, na kwa vipi? Kuna mawili, kujiua au uchizi. Sasa ndio hali ya huyu. Vitu vyote alivyovizungumza wote ni uteketevu. Kwa sababu unapokuja kusema ulinipa mchongo, Mr Nice toka nimemjua kwenye mziki hajawahi kunipa mchongo wa pesa wa show. I swear to God. E Mwenyezi Mungu, huu ni mfungo wa Kwaresima. E Mwenyezi Mungu, huu ni mfungo wa Ramadhani. Sitaki kuingia kwenye mfungo vibaya. Mr Nice hajawahi kunipa mchongo wa show. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameanza kwa kusema aliniunganisha mimi na Papa King, yule tajiri wa Arusha mwenye Triple A FM, Triple A Disco. Yeye anawika na fagilia, mimi nawika na Simika Mzizi Entertainment na kupenda mpenzi. Ushanielewa vizuri? Hapo sisi ni maadui wakubwa. Alafu mimi wakati nawika East Africa yote, niko Kenya napiga show Uganda, wapi wapi, ushanielewa vizuri? Napiga hizo show Triple A Arusha kwa huyo mtu aliyemtaja. Macoordinator kwa yule jamaa, huyo tajiri alikuwa ni marehemu Mnomba. Mnomba watu wa Arusha wanamjua, wasanii wote wanamjua wa kipindi hicho. Kina Juma Nature wote hakuna msanii wa kina Professor Jay wote wanamjua Mnomba. Show zote Triple A alikuwa ni Mnomba.
Baadaye alienda Uingereza akafariki, mwili wake ukarudishwa hapa. Coordinator mwingine alikuwa DJ JD, John Dringa Maklo. Kwa sababu DJ JD alikuwa kipindi cha The Cruise East Africa Radio. Sawa, usiku saa 1 mpaka saa 4 usiku. Jumatatu mpaka Alhamisi. Ijumaa DJ JD alikuwa amepata ajira Triple A Club Arusha kama DJ mkuu. Kwa hiyo kila Ijumaa alikuwa anapanda ndege kwenda Arusha, au kama anaenda na private car ni yeye. Channel vizuri. Anapiga disco Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu yuko hapa asubuhi, jioni anaingia nini kwenye kipindi The Cruise. Kwa hiyo show zote wasanii wakitakiwa kwenda Triple A Arusha alikuwa ni DJ JD kwa sababu yuko hapa East Africa Radio. Kwa hiyo atanifuata mimi, oya, kuna show Triple A Arusha tarehe fulani, shilingi ngapi? Hela yote ule jamaa anampa nani? DJ JD ndo ananipa mimi. Kama ni Posa J, DJ JD ndo anaenda anamlipa. Sasa wewe ulipataje hiyo kazi ya kumpeleka Dudubaya kupiga show kwa huyo Papa King unayemtaja? Huyo Papa King ndo alikuwa rafiki yako na uliweka makazi Arusha. Watu wote wa Arusha wanamjua, ulikuwa anashinda asubuhi mpaka usiku hapo hapo Triple A anacheza pool table. Ukienda Arusha lazima umkute pale Triple A pale nje pale anacheza pool table pale. Sababu mchezo wake mkubwa sana ni pool table. Watu hata Dar es Salaam wanajua. Matajiri wote wa Arusha. Yaani huyu jamaa hakuna tajiri ambaye hakuwahi kuwa naye karibu huyu. Mimi na huyu ni tofauti, mimi na matajiri ni tofauti. Na ndio maana mimi uwezo ukanikuta hapa Dar es Salaam niko karibu na Mapeleje. Uwezo ukanikuta Mwanza, matajiri wangapi Mwanza wako pale? Mbona mimi uwezo ukanikuta na mshikaji wangu tajiri wa Mwanza? Kina Gachumwa kina nani wako Mwanza pale, mbona mimi sina ukaribu nao? Dar es Salaam hapo kuna matajiri wangapi? Bahari Beach hapo kuna matajiri, Mbweni kuna matajiri wa, nimekaa Mbezi Beach kuna matajiri wangapi? Mbona sijua ni nao mimi? Ndio maana wanasema huyu jamaa jeuri, jamaa na Chanel. Mimi naweza nikaingia sehemu ya starehe na kuta matajiri wamekaa pale. Hawa wasanii sasa ndio wanakuaga machawa, ndio wanatumwa na mtaka Wema Sepetu. Msanii unatumwa niunganishie kwa Auntie Ezekiel. Msanii star unatumwa na tajiri eti eti nitafutie Irene Uwoya. Ndio yanavyoishi, na ndio maana hii Dar es Salaam wewe hata si PTV potea hapa, nenda zako Kongo kwenye migodi wapi huko, nenda Dubai wapi, piga hela, rudi hapa, jenga mjengo wako mkubwa. Wageni namba moja nyumbani kwako ni wasanii. Utakuwa wanashinda getini hapo, bibi tajiri, tajiri, tajiri,
PTV niko hapa.
Tajiri nipo. Machawa hao sasa, pamba zako kali, ndio maisha yao, Kusifia na kwenda studio kuwaimba matajiri, ndio maisha ya huyu jamaa.
Sifia.
Sasa leo matajiri wote uliokuwa nao wako wapi?
Sema alikusamea kwenda jela.
Usiruke, nishakwambia. Show ya Kongo mimi nimepigiwa simu, niko Triple B Goba, nilienda kunywa supu asubuhi saa 4 kama saa 5 hivi, kaona simu inaingia, namba jina sijali save. Alo, nani? Feruzi. Feruzi gani? Dazinondazi. Ah, Feruzi vipi? Poa poa, za siku fresh. Bwana bro, kuna jamaa wanakutaka Kongo. Mimi kwenye show huwa sikimbilii watanilipa shilingi ngapi ili nionekane nimepanda ndege kwenda Kongo. Principle zangu, na ndio maana mimi kuna maeneo kama Bukoba mjini sije kupiga show mpaka leo, sababu tunashindana bei. Bukoba mjini toka nimeanza muziki sije kupiga show. Nimepiga Muleba, Kiaka, Arusha, Moshi, Tanga toka 2006 na 7. Mbeya 2006 huko na 5. Sumbawanga sije kupiga show mimi toka nimeanza muziki. Kwa kuna maeneo kibao. So mimi sikurupuki show. Show la kwanza mimi waga naangalia huyu promoter ana mtaji wa kuandaa show vizuri. Sio promoter show ya matangazo ya siku 3. Kabandika viposters viko 10 tu pale mjini. Hana budget, hana pesa ya kuweka mabango mji mzima. Hana sound nzuri ya kuzunguka barabarani kutangaza. Mziki unakoroma, ukumbi ovyo. Mziki unakata, maiki zinakata. Kwa hiyo nahitaji promoter mwenye capital ya kutosha na mzoefu wa kazi hiyo. Na ndio maana nikiona promoter hata kama ana hela lakini anaanza upromoter, mimi nakuwa msaidizi wake.
Kumshauri fanya hiki na hiki na hiki, japokuwa amenilipa. Lengo langu show ijae.
Ili kunogesha show.
Kwa sababu sipendi kuimbia viti. Kulinda brand yangu na heshima yangu. Kwa hiyo Feruzi nilichomuuliza ni maswali matatu au manne kama sikosei. Hao jamaa ni waaminifu? So nafika Kongo tunaanza kukimbiana. Akasema ni waaminifu. Ulishafanya nao kazi? Akasema ndio. Jamaa na hela? Akasema ana hela. Wana uwezo wa kupromise? Wanasema wana uwezo, tena waga wanaandaa show za uwanjani sio ukumbini. Sema okay. Baada ya pale Feruzi akaniuliza niwape namba yako? Nikaambia wape, kwa sababu nakuamini wewe Feruzi. Akawapa namba, jamaa akanicheki. Tukawa tuna chat sasa kwenye WhatsApp, tukamaliza, tukaelewana kila kitu. Wakaomba video clip yangu, nikarekodi, nikawatumia kwa ajili ya matangazo. Baada ya pale mimi show za Kongo unajua ni live na bendi, sio na flash kama hapa Kongo, yani ni live na bendi. Nikaambia mi Kongo napajua kwamba show za Kongo ni live na bendi, kwa hiyo ni lazima mimi niwe na kikosi kazi cha bendi, niwe na wacheza show wangu, nyimbo zangu ni za kuchezeka. Jamaa walichoniambia ni hivi, hii ni Kongo, kila kitu utapata hapa, wacheza show hapa ni wakumwaga. Na kweli Kongo wacheza show si kibao inajulikana, hata wanaocheza hapa si ni wa Kongo. Bendi sisi tunazo za kutosha mitaa yote. Kwa hiyo hapo ni kutuma nyimbo zako, bendi ianze kufanya mazoezi na wacheza show. Siku ukija siku moja show ni kesho, unafanya mazoezi siku moja na bendi, show inapigika. Na hiyo ni utaratibu wa dunia nzima. Kwa mimi naweza nikaenda Kenya, wacheza show wameandaliwa. Na ndio maana unaona kama Wasafi Festival, unaona kama Wasafi Festival wacheza show wanaopanda nao Mbosso ndio wale wale anapandaga nao Queen Darleen, ndio wale wale anapanda nao nani msanii mwingine na mwingine, lakini ni wale wale, wanabadilisha tu nywele, wanabadilisha mavazi na staili ya uchezaji, yote ile ni kupunguza nini gharama. Hilo ni jambo la kawaida. Kaambia kweli Kongo naiamini kwa bendi, naamini kwa cheza show poa, nikatuma nyimbo. Kwa tukaendelea tu tunawasiliana mpaka ikafika time akanitumia tiketi ya ndege. Nimefika airport hapa, niko restaurant, namuona Bushoke huyu hapa. Sababu Bushoke tunaitanaga majina ya kiserikali. Godfrey Maximilian. Vipi, poa poa, tukahagi na nini, wapi hiyo? Kaambia mimi naingia Kongo. Ana mimi naenda Kongo. Mchongo gani? Kaambia mimi naenda kwenye show. Kwenye show, show gani? Akanionyesha. Na mimi nikamuonyesha. Kumbe jamani, na wewe upo kwenye hey, tukawa safari moja mpaka Kongo. Tuko hotelini hivi tumekaa reception pale kwenye masofa pale na nini, tunapiga story na Bushoke na wenyeji wetu. Ye Mr. Nice kumbe kafikia hoteli nyingine. Na shangaa anaingia. Na wewe mzee wa kokoto uko huku? Umejificha huku? Akasema mimi nipo huku na mimi kwenye show nipo. Tukawa na wasanii wa Rwanda, wa nani, wa Burundi na nini. Basi nikajua na yeye yupo. Bushoke ndo nilijua hapa na yeye tu. Kwa hiyo mimi mpaka naelewana kwenda kwenye show, sijui kama Bushoke atakuwepo, Mr. Nice atakuwepo, sijajua mimi. Sasa wewe kama sijajua upo, umenipaje huo mchongo sasa? Wakati mchongo mimi kanipa Feruzi. Leo umenyweshwa pombe na Chief Goodlive, unaongea live. Anakutumia ile kukuza channel yake ya YouTube. Una akili kweli wewe? Unamtukana legendary mwenzako kipumbavu, unaongea uongo. Hilo tumemaliza la Kongo. Tumekuja la Mr. Sure. Mr. Sure wa Tanzania ni huyu jamaa anajifanyaga Freemason. Mnamuonaga kwenye mtandao kavaa manguo ya Freemason. Alimwapishaga Mr. Nice sana. Unakumbuka? Sasa huyu jamaa Mr. Sure waga anakubali sana interview zangu la kwanza. Na ananikubali, anasema Dudubaya unazungumza ukweli. Katika watu wananikubali ni huyu jamaa. Kwa yeye ana Connection TV na ofisi zake ziko CCM Kibamba. Kwa hiyo naambiaga mimi na studio hapa, TV zote zinakujaga hapa kwangu. Waambie vijana wako waje. Na yeye sasa kula na studio na ana academy ya kulea vijana, studio na nini na nini, ana studio akali, unajua zile. Kwa akaniambia kuna party hapa, kuna birthday ya kijana mmoja hapa.
Nimeandika vyombo vya habari na kuomba uwepo kama mgeni rasmi. Mimi ikabidi ndo nitoke kwa gharama zake kutoka hapa Bahari Beach mpaka kule na kurudi, na hela yangu ananilipa. Tuelewana. Kwa kweli nanyanyuka nafika, wananipokea na nini pale, tukafanya interview kama watu waliona kwenye Connection TV, jamaa yuko katikati, mimi niko huko, Mr Nice yuko huko. Ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili kukawepo na party tena ya wale alikuwa anazindua, kwa sababu yeye ni mwanamuziki huyo Mr. Sure na nyimbo zake inaitwa Mama Africa. Akaniambia anazindua project yangu Mama Africa, na hapa kuna party, waalikwa Mandonga, yule Mandonga mtu kazi bondia, waandishi wa habari na mastaa kibao walikuwepo. Kwa na mimi akaniomba niende vile vile, gharama za kwenda na kurudi na hela yangu kama kawaida. Nikaenda nikakuta wakina Mandonga kina nani, tukazindua ile project yake ya Mama Africa. Shanaelewa vizuri. Baada ya kumaliza pale, mimi na Mandonga tukasepa. Mandonga sio alikuwa anaelekea wapi, alafu asubuhi alikuwa anatakiwa Morogoro, alafu na mimi nikaja zangu Bahari Beach. Kwa hiyo nimeshaenda kwa Mr. Sure kwa sababu ya interview ya Connection TV yake, na yeye ndo aliyenipigia simu Mr. Sure, na hata sasa hivi yeye ndo ananipigia simu, bwana, vijana wangu wanataka interview hivi na hivi na hivi kwa ajili ya Connection TV. Sasa yeye anaposema kwamba nimekuunganisha Mr. Kana kwamba wao walivyozoea kuwa na matajiri kuombaomba, nina video yangu naomba hela ya video, sijui na shoot video naomba hela ya mavazi, sijui nimekwama kodi naomba kodi. Yani hao wasanii ndio maisha yao kuombaomba mapedeje, ndio maisha yao kuombaomba matajiri, ndio maisha yao kuwazima magari ya matajiri na kupiga nayo picha, ndio maisha yao kupiga picha na magorofa ya matajiri. Sio mimi. Mimi ni Msukuma OG. Mimi ni Msukuma OG. Milioni moja yangu inanitosha. I don't give a damn. I'm living my life. Na ndio maana sina shobo na tajiri yote PDJ yoyote. Na ndio maana nasemaga mimi jeuri. I'm living my life. Nyinyi ndio mmezoea mkisikia tajiri kawika hapa mjini ndio mnashinda kwenye majumba ya matajiri. Tajiri ana gari gani kali, unaomba upige miselu, unapiga picha gari la tajiri. Sijui tajiri ana mgorofu, unapiga nalo picha. Siku unaumwa unaanza, Mheshimiwa Rais, naomba msaada, naumwa. Ulisema una wagon. Uza hiyo wagon ukatibiwe. Ulisema una V8, uza. Ulisema una bilioni, una bilioni 2 3 benki. Leo mbona unaomba mchango? Tena Watanzania naomba hawa sasa hivi wakiumwa hakuna hata kuchanga. Msiwe mnachanga. Kwa sababu wewe juzi umeonyesha Watanzania una V8 3, una magorofa, una bilioni 1 benki. Sasa leo unaomba tena mchango kwa Watanzania wanahangaika na watoto wao. Unaomba mchango wa nini wa matibabu? Bwana mimi sijaomba mchango. Kesho kutwa naenda India kwenye matibabu. Mimi mwenyewe dola 20,000. Sijachangiwa na serikali hata 100. Sijachangiwa na tajiri yoyote. Sijachangiwa na taasisi yoyote. Mimi mwenyewe dola 20,000 ni milioni 54. Na kesho nakabidhiwa passport na ubalozi ikiwa na visa. Alafu nanyanyuka wiki 3 nitakuwa India.
Utaenda na Wastara au utaenda mwenyewe?
Hayo ni mambo ya familia. Wiki 3 nitakuwa India. Baada ya wiki 3 nitatoka hapo, nitaingia Dubai, nitapumzika wiki moja, ndio nitarudi Bongo. Kwa hiyo ni mwezi mzima sitakuwepo hapa. Ni mimi mwenyewe dola 20,000. Ijumaa au Jumamosi nanyanyuka. Kesho tu nikirudishwa passport na visa nanyanyuka. So mpaka sasa passport yangu iko ubalozi wa India. Kesho ndio saa 4 natakiwa kwenda ubalozi. Channel vizuri. So wamezoea hayo maisha. Unaposema mshashu wetu umenuka kwa lipi sasa? Mimi naenda kufanya interview Connection TV, nalipwa pesa kwa sababu ya interview, narudi nyumbani. Kazungumza swala la lipi?
Kwenda kwa Chief Goodlive si na nini uchukue hela ndege.
Nikaeti nikaombera. Chief Goodlive ndo nimeona juzi amefanya hiyo interview huko Nairobi, kamnywesha mapombe. Usiku ana chat na mimi juzi. Mimi Chief Goodlive. Sasa hivi niko Nairobi.
Amechat na wewe?
Yes. Usiku juzi saa 2 usiku nilikuwa naangalia taarifa. Oh, nimefanya interview na Mr Nice. Nimeambia nimeona, sikujua kama umefanya naye wewe. Oh, mimi na channel ya YouTube channel. Na nini na channel ya YouTube.
Anafunguka.
Ehe.
Ndio nimemfanyia interview kupanda kwake na kushuka kimziki na nini, na amekuzungumzia wewe kama ulivyoona. Kwa nataka ni balance story na wewe tukoje? Nikamwambia sikiliza, toka nimeumwa hujawahi kunichangia hata 100. Na hata huyo Mr. Nice toka nimeumwa 2021 hata 100 hajawahi kunichangia. Katafute wasanii wengine wa kukuza hiyo channel yako ya YouTube. Sifanyagi interview bure. Na wala sasa hivi sihitaji upumbavu wenu. Hii wiki niko busy na ubalozi wa India kwa sababu ya kwenda India. Niko busy na afya yangu.
Kuna mchana hivyo ama unazungumza tu?
Ninachokiongea nini? Ye ni nani? Ni nani? Alishawahi kwanza, mimi sijawahi kuwa karibu na Chief Goodlove. Hajawahi hata kunipa shilingi 10 mimi.
Mr. Nice akasema kwamba umcheki akupe kiasi kadhaa unyoe ndevu.
Ndio maana kwambia mpumbavu ni mpumbavu tu. Kama una akili timamu, huwezi ukaniambia mimi nikamuombe Chief Goodlove 100,000 kwa ajili ya kunyoa ndevu, wakati naenda India kwa dola 20,000. Kama najipeleka India kwa dola 20,000 mimi mwenyewe nitakosaje 100,000 ya kunyoa ndevu? Una akili vizuri?
Kwenda kwa Chief Goodlove.
Una akili? Wanakununulia hilo lipombe la kifahari, ukikaa mwenyewe huwezi kununua hilo lipombe. Wamekununulia lipombe uonekane kwenye mtandao eti na una lipombe expensive. Hizo pombe huwezi kununua sasa hivi, ulikuwa unanunua zamani. Hiyo imenunuliwa na huyo mpumbavu mwenzako ili utrendishe channel yake.
Lakini ngoja,
Kwa hiyo mimi nilichowaambia, kaeni na upumbavu wenu.
Lakini ngoja.
Mimi nitajibu kwa TV zangu. PTV ipo. Sitajibu kupitia hiyo TV yao. Mimi ndio Putin. Kwa kama wao walifanya hiyo kiki, eti mimi nitajibu kupitia hiyo channel ya Chief Goodlove, imekula kwao. Imekula? Hawezi kunipata kijinga. Nina TV nyingi sana hapa. Na ndio maana naunguruma kila saa. Mimi nikisema sasa hivi hapa TV zangu 10 zije hapa, ni mtiti. Kwa hiyo sihitaji hiyo TV ya Chief Goodlove. Na kuna TV nyingi tu za online hapa. Ziko upande wa maadui zangu hizi TV kubwa, na wenyewe TV za online zipo. Wanatakaga interview, naambia kwendeni zenu huko. TV ngapi za online kama hii ya kwako zipo hapa? Si kibao. Mbona sitaka wanifanyie interview? Na wananipigia simu interview, naambia wewe sikiliza. Nyinyi mko upande wa maadui zangu, sitaki interview. Na mimi na channel zangu.
Unaopitia kama upepo.
Yes.
Ni kweli kwamba alikusamea usiende jela?
Hajanisamea, alikimbia kesi. Sababu hata Magomeni alikuwa anatamba kwamba siku Dudubaya akifungwa nitapeleka blanketi za wafungwa wote kwenye hilo gereza. Sababu alikuwa na ujeuri wa hela, ndo alikuwa anatamba. Alikuwa haji mahakamani kwa kiburi cha fedha. Ndio maana Mambas 24, we never give up. We never been scared. We still fight mpaka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya. That's why we live your life. Sasa yeye leo nendo unanunuliwa hilo lipombe, unaanza kumtukana Dudubaya, tena unatukana uongo mtupu. Alafu huyo mwenzako anakuza channel yake ya YouTube. Una akili vizuri wewe?
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.